Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema mwenyekiti wa Kanda ya Kaskazini, mjumbe wa kamati kuu ya chama na aliyekuwa mbunge wa Arusha Mjini, Godbless Jonathan Lema atarejea nchini Machi 1 mwaka 2023. Siku ya Jumatano saa 6 kamili mchana kupitia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro almaarufu kama KIA. Lema aliondoka nchini na kuelekea Kenya tarehe 8 Novemba mwaka 2020 ambako alikaa kwa mwezi mmoja na kisha tarehe 8 Disemba mwaka 2020 alielekea nchini Canada ambako alipata hifadhi ya kisiasa kutoka na kuwepo kwa tishio la kuuawa yeye pamoja na familia yake. Atakaporejea nchini, Lema atapokelewa uwanja wa ndege wa KIA na viongozi wa chama, wanachama na wananchi watakaojitokeza kumpokea na kisha atakwenda moja kwa moja kwenye mkutano wa hadhara utakaofanyika Arusha mjini. Lema baada ya kurejea atakuwa na vikao vya kazi vya kuongeza kikao cha kamati ya utendaji wa kanda ya kaskazini, bara la uongozi la kanda ya kaskazini, na kisha ziara ya mkutano wa hadhara na vikao vya ndani kwenye mikoa yote ya kanda ya kaskazini. Kanda ya kaskazini tunaongelea Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Pia atashiriki kwenye mkutano mkuu wa jimbo la Arusha mjini na atakuwa na ratiba ya ziara kwenye kata mbalimbali za jimbo la Arusha mjini. Kumbuka tu ebana, ziara au mikutano imesharuhusiwa kwa sasa wanasiasa kufanya mikutano ya hadhara. Hivi karibuni tulimuona Tundu Lissu aliweza kufika Tanzania, lakini mara nyingine tena Machi 1 Lema naye anakuja. Vipi mwelekeo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uko vipi? Mengine atakayojiri ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Karibu sana, na kama bado hujasubscribe, karibu kusubscribe pindi mambo mbalimbali yatakayoendelea yanayohusu siasa uweze kuyapata kiurahisi.